Wakulima wa korosho katika kaunti ya Kilifi wamehimizwa kuimarisha uzalishaji wa zao hilo ili kufufua kilimo cha korosho ambacho kilipoteza umaarufu kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Kiwanda kipya cha korosho kimejengwa katika eneo la Vipingo kutokana na ufadhili wa mwekezaji kutoka Austria.
Kaunti ya Kilifi inatarajiwa kurejelea umaarufu wake wa kuzalisha korosho baada ya kilimo hicho kuathirika kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hii ni baada ya mwekezaji wa kibinafsi kujenga kiwanda katika eneo la Vipingo ambacho kitanufaisha wakazi wa eneo hilo. Mwekezaji huyo kutoka Austria, Thomas Afara, amesema wanalenga kuzalisha zaidi ya tani 7 za korosho kila mwaka.
All the raw material we are currently processing is 100% Kenyan. We are not having any imported raw material from abroad. So what our intention is to bring or to revive the Kenyan cashew belt. So the potential is really huge, and if you want this, the sky is the limit.
Hata hivyo, huku kaunti ya Kilifi ikipania kunufaika na mradi huo, uhaba wa korosho huenda utageuka changamoto kwa mwekezaji huyo ambaye huenda atalazimika kutafuta korosho kutoka kaunti nyingine.
You can get up to 1 million shilling in a year, about 800,000 a year. So what we want is we want to partner with the Nuts and More factory to see how we can mobilize our farmers through the agriculture department to see if we can encourage the farmers of Kilifi. Each one of them can struggle to come up with 1 acre of cashew. There's the market now.
Serikali ya kaunti ya Kilifi inadhamiria kuhamasisha wakulima katika eneo hilo kuhusu mbinu mpya za ukuzaji korosho na kuahidi kutoa mazingira bora kwa manufaa ya wakulima. Frederick Muoki, Kurunzi Mashinani.